بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1440، katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza kikao kilichopita babu ma jaa fil istisqa'i bil anwa. Kusoma dalili ya kwanza aliyoitaja al-Imam rahimahullah, na leo biidhnillah ta'ala tusonga mbele katika dalil inayofuata. Qala rahimahullah: وعن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه، واسمه الحارث ابن الحارث الشامي، صحابي جليل. Jina lake sahaba Abi Malik ni Al-Harith ibn Al-Harith al-Shami. Na hapa kuna nukta ya kuwa wengi hudhania kuwa haifai kumwita mtoto jina lako wewe baba, lakini yajuzu kwa mzazi kumwita mtoto wake kwa jina lake. Kaitwa Muhammad ibn Muhammad kama alivyo Imam Al-Ghazali, Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, jaizu la bas. Au kuwaita zaidi ya watoto wako mmoja kwa jina moja, Muhammad al-Awwal, Muhammad al-Thani, Muhammad al-Thalith, la bas, haina matatizo yote, yote ni majina. Wa sahabatu al-Harith ibn al-Harith رضي الله عنه وأرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أربع في أمتي من أمر الجاهلية لا يتركونهن. أربع في أمتي، mambo manne ambayo yapo katika umma wangu, min amri aljahiliya, ni katika mambo ya kijahiliya. والمراد بالجاهلية هنا ما قبل البعثة. Na jahiliya inayokusudiwa hapa ni kile kipindi kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumu bidhalika lifarti jahlihim, ule wakati umeitwa jahiliya kwa sababu walikuwa wamepita mipaka katika ujinga waliokuwa nao, watu wamepita mipaka. Wa kullu ma yukhalifu ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fahuwa jahiliya, na jambo lolote ambalo la khalifu yale aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi lile jambo litahukumiwa kuwa ni katika mambo ya kijahilia. Yoyote katika yale mambo ambayo ya khalifu yale aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam yatahukumiwa kuwa ni katika mambo ya kijahilia.
La yatrukunahunna ay sataf'aluha hadhihi al-umma imma ma'a al-ilmi bitahrimiha au ma'a al-jahli bidhalika. Kwa haya mambo hawatayawacha, imma watayafanya kwa kuwa wajua kuwa ni haramu na bado watayafanya, au kwa ujinga wa kutojua kuwa hayafai wakayafanya, lakini ni jambo ambalo litakuwepo. Na Mtume sallam akizungumza hivi hajatoa ruhusa kuwa watu wafanye mambo haya, la, bali hii imekuja katika mlango wa kututahadharisha. Yani wewe usiwe katika hao wanaofanya hivi, wewe usiwe mmoja wao. Al-fakhru bil ahsab ay ta'adhumu ala an-nas bil aba'i wa ma'athirihim, kujikuza kwa watu kwa baba zako. Sisi baba zetu, babu zetu walikuwa hivi, walikuwa vile, ukaanza kujifakhirisha na kujikuza kwa jamaa zako au kwa watu wenzako pale, kwa kutaja yale waliokuwa nayo baba zako, ukawa wajiona, na hii ukawa wataja ala wajhi taadhum, kwa njia ya kujifakhirisha na kujikuza mbele ya watu, na yale walioyawacha katika athari, kama walivyokuwa wakifanya watu wa jahilia, na wengine mpaka ikawapelekea kubakia katika kufuru kwa sababu ya taasub na mambo ya kujifakhirisha na babu zao na baba zao. Ukiangalia Makuraish na wengineo katika wale waliowakanusha mitume wao huko nyuma, utakuta kuwa kikubwa ambacho walikuwa wakitolea hoja, inna wajadna abaana kadhalika yafalun, tumepata baba zetu wakiwa katika hali hii na sisi tuendelee hivyo hivyo. Sasa haiwezekani baba zetu kuwa walikuwa katika batil kama hivyo, kisha aje huyu bwana atuambie kuwa tuyawache yale ya babu zetu na baba zetu, tuyafuate yeye aliyokuja nayo. Alfakhru bil ahsabi والطعن في الأنساب أي الوقوع فيها بالعيب والتنقص, kuwatia dosari watu nasaba zao. Ukaanza kumtia dosari yule nasaba yake, ukaanza kumzungumza yule baba yake na babu yake, yani yeye ajikuza kisha wenzake awatia nini? Ta'an, tanaqus. Walistisqa'u bin-nujum ay nisbatu as-suqya wa maji'u al-matar ila an-nujum wal-anwa', kunasibisha mvua, ni kuja kwa mvua kwa nyota, na kadhalika kunasibisha kushuka kwa mvua kwa vituo vya mwezi. Waniyahatu ala almayiti, anniyahatu ay raf'u as-sauti wan-nadbu ala almayit, ni kule kunyanyua sauti kwa kilio, sauti zikawa juu, kisha watu wakaanza kumzungumza yule maiti, nani baada yake, itakuwaje sasa, shaondoka, nani atakayefanya hivi, nani atakayefanya vile, huyu alikuwa hivi, alikuwa, ikawa watu wafanya nini, walia huku wakitoa maneno kama hayo kwa sauti. Na hili ni jambo mulahadh katika mujtama, nyote maona ikifikia katika kifo, haswa upande wa akina mama, utaliona hili jambo lipo, na mtu asiposimama katika nyumba yake kisawasawa utaona lazidi. Na kuna wengine si wa kweli, yani hufanya vile ili kuwafurahisha wale wenzao wajue kuwa huyu yuko na mimi, lakini si mkweli. Utamwona yuaja yule na kibuibui chake, amenyamaza tu, yaja tu pole pole, Akifika pale mlangoni waanza wo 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 wo, mama una nini wewe? Mbona ukulia kuanzia kule? Kisha akiingia ndani ya nyumba sasa pige kelele. Kumbe mwongo, ukiangalia macho hayana machozi na lolote. Sasa mbona ulikuwa wafanya vile? Ah, wataka nionekane nina roho mbaya na mwenzangu amfiliwa. Kwani si tushaona tu mamama kama hawa wengi tu, waongo tu. Lakini jua kitu kimoja, kuna adhabu kali sana kwa yule anayefanya jambo kama hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, waqala an-naihatu. Kwa nini hii niyaha imenasibishwa kwa wanawake sana? Kwa sababu ni jambo lafanyika sana kwa wanawake, na ni uchache kumpata mwanamume afanye jambo kama hili. Aghlabia ya kosa kama hili hufanywa na upande wa kina mama, na ni uchache sana kumpata mwanamume eti afanya hili jambo. Na ndio maana Mtume sana anasema wanaihatu, annaihatu, na ni yule anayenyanyua sauti katika kilio huku akitaja mazuri ya yule maiti, huku apiga kelele. Idha lam tatub qabla mautiha, ikiwa hatatubia kabla ya mauti yake, bimaana akaendelea na tabia hii mpaka kufikiwa na mauti, bado yeye tabia yake ni hii, akifiliwa afanye kitendo hiki. Tuqamu yawm alqiyama, ay tub'athu min qabriha wa tuqafu yawm alhisabi waljazaa, atafufuliwa siku ya kiyama kutoka katika kaburi lake, asimamishwe siku ya kuhesabiwa na watu kulipwa kwa amali zao. Wa alaiha sirbalun min qatiran, ay thawbun min nuhasin mudhabin tulattakhu bihi fayasiru kathawb. Mwanamke kama huyu atavishwa nguo ya shaba, ile shaba itayeyushwa kisha itamwagwa katika mwili wake, ifunike mwili wake mzima, kisha ishike kama mfano wa nguo. Hii ni adhabu, pamoja na umoto ulioko pale na joto liloko siku hiyo. Atavishwa nguo ya shaba ili azidi kuadhibika. Wa dir'un min jarab, ad-dir'u thawbun yunsaju min hadidin yulbasu fil harbi. Dir' ni nguo inayotengenezwa na chuma, katumiwa chuma kile ikatengezwa nguo ambayo huvaliwa katika vita. Zamani walikuwa wakivaa katika vita ili mtu akipigwa upanga au akidungwa mshale usiingie katika mwili wake. Min jarab, aljarabu maradhun jildiyun, upele, maradhi ya ngozi yani. Kwa hivyo atakuwa yuwawashwa, yani kama amevikwa koti la upele, na huku nguo zake ni za nini? Nguo zake ni za shaba, waliyadhu billah. Hii ndio itakuwa hali yake. Sallallahu alaihi wasallam. المعنى الإجمالي للحديث: يخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه سيستمر في الأمة شيء من المعاصي التي كان يفعلها الناس قبل البعثة. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza kuwa kutaendelea katika umma wake baadhi ya maasi ambayo yalikuwa yakifanywa kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali wakati wa jahiliya walikuwa wakiwaandika kazi wanawake wa kulia, yani mtu akifiliwa enda kuwakodisha Kuna wanawake hasa wajulikana, wao kazi yao ni kulia katika mazishi. Sasa inapofika wakati mtu amefiliwa, nenda kawaambie bashika yao. Kwa nini wafanye hivyo? Ili aonekane yule mtu wao muhimu sana. Ikiwa hatoliliwa watu hawatojua kama ni muhimu. Kwa hivyo huandika kazi ama huwapa ajira wanawake ambao kazi yao ilikuwa ni kulia katika kifo cha jamaa zao. Kwa huja wale wanawake wakaanza kupiga ukelele, wakaanza kulia hapo kweli kweli, kazi yao kulia. Kwa haya mambo yalikuwepo wakati wa jahiliya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na yatabakia baadhi ya haya mambo katika umma wangu. Wadhālika yatamathalu fi arba'i khisalin, mambo manne haya aliyotaja Mtume sallam. Wa hiya at-ta'adhumu bil aba'i ma'a annahu la sharafa illa bittaqwa, kujikuza kwa mababa na mababu pamoja na kuwa hakuna utukufu isipokuwa kwa mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Waonaje ingelikuwa watu wote mfano wa China, sio mara nyingi sisi mfano tunaotoa hatujui kutofautisha baina yao, sio? Ingelikuwa watu wote ulimwenguni wako vile, mkikutana utajua huyu atoka Afrika huyu, ama huyu atoka Uarabuni, ama huyu atoka Asia kule, ama huyu atoka wapi, mtajuana. Unaona jirani yako, kumbe mtu atoka nchi fulani. Sasa ukaona watu wanatofautiana katika ashkali zao na katika sura zao, wengine warefu, wengine wafupi, wengine weupe, wengine weusi, wengine wekundu, wengine hivi. Haya yote ameyafanya Allah subhanahu wa ta'ala, litaarafu, umsiweke malengo mengine ili mjuane, mpate kujuana, ili ni taifa fulani, ili ni taifa fulani. Mizani iko wapi? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa hivyo aliyemtukufu zaidi na mbora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nani? Ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Kwa anayekushinda katika takwa, basi huyo amekushinda katika utukufu. Abu Jahal na Abu Lahab walikuwa katika makabila ya waheshimiwa wa Makuraish, sanadidu Quraish, wakubwa wa Makuraish. Lakini akawa Bilal al-Habashi radhiyallahu anhu wa ardha ni mbora na mtukufu kuliko wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala haikutizama huyu ni Mquraishi na huyu si Mquraishi, na huyu alikuwa ni mtumwa akaachiliwa huru, na huyu alikuwa si mtumwa, haikuangaliwa hivyo. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Qala wa tanaqqusu ansabi an-nasi wa aibuha, na kutia upungufu na dosari na aibu na saba za watu. Ukaona watiliana dosari na aibu na saba za huyu na za yule. Wanisbatu nuzuri al-matari ila tulu'i an-nujumi wal anwa, na kunasibisha kuteremka kwa mvua kwa kuchomoza kwa nyota, kadhalika vituo vya mwezi, wakawa wanasibisha mvua na mambo hayo. Waraf'u as-sawti bilbukai 'ala al-mayyit wa nadbihi, na kunyanyua sauti katika kumlilia yule maiti, kisha kuanza kumtajia mambo yake. Wako watu namna hiyo, na haya kila mmoja yampata na yaona. ثم يبين الوعيد في حق الخصلة الأخيرة بأن من استمر عليها من غير توبة فإنه يأتي يوم القيامة ملطخا جسمه بالنحاس المذاب حتى يكون ذلك كالقميص. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha makamio makali kwa huyu aliye na hii sifa ya mwisho yaswa, Akiendelea na sifa hii bila ya kutubia, basi ikija siku ya kiyama atapakwa katika mwili wake mzima shaba iliyoyeyushwa moto mpaka iwe kama mfano wa nguo yake. Litashta'ila bihi an-nar, ili azidi kuwaka moto achomeke. Wataltasiqa bijismihi watuntinu raihatuhu, na iwe itashika ile shaba kwa mwili wake achomeke zaidi, harufu mbovu itaanza kutoka kwa mtu kama huyu. Hii ni adhabu kali ameandaliwa mtu kama huyu. Munasabatu alhadithi lilbab أن فيه دليلا على تحريم الاستسقاء بالأنواء وأنه من أمور الجاهلية. Muna dalili hapa ya uharamu wa kunasibisha mvua na vituo vya mwezi na nyota na kuwa ni katika mambo ya kijahilia. Ma yustafadu min alhadith: أولا تحريم الاستسقاء بالأنواء وأنه من أمور الجاهلية، وحرام وكنسبisha mvua na vituo vya mwezi, kadhalika zile nyota zinazotokea katika vituo vile, na kuwa haya ni katika mambo ya kijahilia. ثانيا أن ما كان من أمر الجاهلية la yatrukuhu an-nasu kulluhum. Pia hapa tupata faida kuwa yale mambo ya kijahilia yaliyokuwepo wakati wa jahilia sio watu wote huyawacha. Wako baadhi ya watu ambao bado wanayo, pamoja na kuwa washajua ni katika mambo ya kijahilia. Thalithan anna ma kana min amri aljahiliya wa fi'lihim fahuwa madhmumun fi dini alislam. Yale mambo yalikuwa ni mambo ya kijahilia katika vitendo vya kijahilia, maadamu vimenasibishwa na jahilia, basi hivi vimesimangwa katika Uislamu. Uislamu hauna haja navyo, na Uislamu uko mbali na vitendo vya kijahilia. Rabi'an man'u at-tashabbuh bil jahiliya, tukatazwa kujifananisha na mambo ya kijahilia na watu wa kijahilia, tukatazwa. Wakati leo wengi wetu ndio tuwaona fakhri tukijifananisha na watu wa kijahilia, kufar, kuona makafiri kila wanapofanya jambo na sisi tutaka tuige. Na hapa sizungumzie yale yaliyo na manufaa na sisi, sababu yale huwa hatuigi. Humuoni kijana wa Kiislamu akasema yule kafiri amevumbua ndege, wacha na mimi mfanye bidii mvumbue ndege nzuri zaidi. Huoni hayo. Lakini amenyoa kama kuku na mimi nitanyoa kama bata. Upumbavu tu yani ndio walionao. Mambo ya kipumbavu ya kijinga ndio utaona waiga. Amechora sijui tatuu wapi na mimi nitachora. Kisha akiichora sasa, kama ameichora ndani huko sasa, ikiwa avaa nguo ndefu haiwezekani, ona jitu limevaa mkata mkono ule. Nini aonekane na yeye? Kumbe amemuona mumathil actor fulani akifanya na yeye wafanya. Angeweza kumwona mtu atembea kama ambaye yuko kwenye film, si wanavojia wanavyo act, hivyo ndio wanavyofanya. Yani mambo ya balaa balaa. Sisi tumekatazwa kuwaiga watu wa jahiliya, tusiwaige, tukae mbali na vitendo vyao. Haswa sisi vijana mara nyingi tunayo mambo haya ya kuwaiga watu wa kijahilia. Mtu ana fakhri, alafu we shangaa kitu kimoja. Kijana kama huyu usikutane naye msikitini, unakutana naye nje hivi mahali, akuona wewe uko nyuma. Yaani wewe ulivaa kanzu, una ndevu zako, kanzu yako nisfu saq, umejiheshimu.
Akikuangalia hivi aona do, yule jamaa yuko backward, ko nyuma kabisa. Yeye ndio ameendelea. Yeye anayevaa suruali yake nisfu gade, yani nusu makalio pale, yeye huyu ameendelea. Yani wewe umeona daima atamshika suruali yake inua, si uweke kiunoni baba, kunani? Huko ashikashika huko chini, akikimbia kidogo ashikashika chini, ashikashika ashikashika makalio kila saa. Haya maendeleo kwao. Kavaa kipuli upande wa kulia ama kushoto, hajui hata maana yake nini. Wale waliovaa, wale wanaovaa maana yake hu yani maf'ulun bihi mansub, kwisha. Yani maana yake huyu ninao mmoja, akivaa viwili maana yake nina wawili. Kisha wewe umeona mwanamume mzima kijana wa Kiislamu aenda tafuta kipuli avaa na yeye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jamaa, malakum, mambo ya kijahilia haya sisi sio kuyaiga, alafu tukajiona tunaendelea. Na ukienda katika nchi hizo za kikafiri ambao watu fanya hivyo, wanaofanya hivyo si wale werevu kweli. Hutomuona mtu na kazi zake na elimu yake hiyo hiyo ya kidunia akifanya upuzi kama haya. Mambo yafanya na wale sakat, wale watu ambao hawana maana kule ndio wanaoyafanya. Si ati ni watu ambao waheshimiwa. Si maona waheshimiwa watu ambao wana makampuni makubwa makubwa. Ushamwona mtu ati amvaa vipuli, sijui amvaa nusu nguo nusu huku chini nini. Utaona watu na heshima zao bwana. Sasa wewe wawaiga watu sio, yani ukawa ndio washuka kabisa, huna maana. Sallallahu alaihi wasallam. Mpaka ukija ukigundua sasa kuwa sivyo hivi, miaka imepita mingi mingi katika mambo ya upuzi. Wallahu musta'an. Man'u at-tashabbuh bil jahiliya, tuchunge kujifananisha na watu wa jahiliya. Khamisan, tahrimu al-iftikhar bil ahsabi wa annahu min umuri al-jahiliya, uharamu wa kujifakhirisha na kujikuza kwa nasaba na mababu, na kuwa haya ni katika mambo ya kijahilia, kuwa nilikuwa walikuwa wakifanya hivi, yani kwa njia ya kujifakhirisha juu ya wenzako na kujichukulia wewe mbora kuliko wenzako, hiyo haijuzu. Haya ni katika mambo ya kijahilia. Sadisan, tahrimu alwuqu'i fil ansabi bidhammiha wa tanaqqusiha, uharamu wa kuingilia nasaba za watu na kuzitia dosari. Na hili hata huku kwetu lafanyika. Kuna baadhi ya watu utawaona fulani pengine amejinasibisha na kabila fulani, kama huku kwetu yako ona mtu asema yeye ni katika Ahlul Bait, mwingine asema wewe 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 hapa kwetu wewe sharifu wewe, hata ukufanana. Sasa wewe watakia nini? Maadamu yeye asema nasaba yake, basi خلاص mwache nasaba, usimtie dosari. Usianze wajua mwanzo nyanyako yeye fulani, sijui babu yako yeye fulani, ukaanza kumtia dosari mtu nasaba yake. La, nasaba yake nasaba yake, simtie dosari. Ndio kapata wale wengine kuuliza maswali. Mimi shaulizwa sana hivi, nitaka kuuliza hiki kizazi cha mtume mpaka leo kiko hiki? Kiko. Yaani nataka kukanusha tu. Kwa nini? Kwa sababu pengine na rafiki yake mmoja asemeni katika hao, basi hataki awe katika hao. Hataki. Hakuna bwana, hakuna kitu kama hicho. Inna shani'aka huwa al-abtar. Ama Mtume sallam kitaendelea kizazi chake, huwezi kikata. Na ni wajib juu ya ahli sunna kuwapenda ahlul bait, ni wajib, bali ni dini. Mtume sallam ametuamrisha, lakini wale ambao wataufuata usawa. Ama ukileta ukhurafi wako hapo utachapwa hata ukawa nani. Abu Lahab alikuwa ami yake Mtume sallam, Abu Lahab, na Allah akasema tabbat yada Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab man batta bihi amaluhu Lam yusri' bihi nasabuhu. Ikiwa amali yako inkurejesha nyuma, nasaba yako ikusukumi mbele bwana. Amali zako zikikuregesha nyuma, nasaba yako haikusukumi mbele, utabakia nyuma vile vile. Wallahu almusta'an. Sabi'an, tahrimu an-niyahati wa bayanu uqubatiha wa annaha min al-kaba'ir. Uharamu wa kuomboleza kwa kupiga ukelele, kulia kwa sauti za juu. Kulia si haramu kwa mtu aliyefiliwa. Mtume sallama alilia na akawa yuwasema innaha latadma'u al-ain wa yahzunu al-qalb, jicho latoa chozi na moyo wapata huzuni. Wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, hatusemi isipokuwa kile ambacho kitamridhisha Mola wetu. Kwa hivyo Ibrahim alipofariki, kijana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mmoja katika masahaba akamwambia, wa anta ya Rasulullah, hata wewe pia? Qala na'am, innaha ar-rahma yaj'aluha Allah fi qalbi man yasha'u min ibadi, ni huruma ambayo Allah huweka katika moyo anayemtaka katika waja wake. Kuna watu hawalii bwana, halii aliyataka akasikia nini huyo, alafu ana wasiwasi bwana, yani hata habari ana. Unajua hii hatari wewe. Yani wewe waweza pita mwezi mmoja mzima hata siku moja hujakaa chini, yani chozi likakutoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ndao tu wewe, wenda tu wewe. Mwaka mzima umpite wewe uko hivi hivi, macho makavu. Ah. Hii hatari wallahi, yaonyesha ugumu na ususuavu wa moyo wa mtu, waliyadhu billah. Na ukiangalia katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala awasifu waja wake wanaolia kwa ajili yakhiruna liladhqani sujada ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. Na ukiangalia sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe wajifanya jabari, wewe utakuwa una nguvu katika dini ya Allah kama Umar. Wamfikia wapi Umar? Ashaddu an-nas fi dini Allah Umar. Na ukisoma Umar alikuwa na alama mbili katika chini ya macho yake, alama nyeusi kwa wingi wa machozi yanamtoka. Abu Bakr as-Siddiq, nani aweza kufikia daraja yake katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Yeye ndiye mbora katika huu umma. Aisha radhiyallahu anha alipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, muru Aba Bakrin falyusalli bin nas, muamrisheni Abu Bakar awasalishe Waislamu. Alikuwa akisema nini Aisha radhiyallahu anha? Sikuwa ataka kukhalifu amri ya Mtume sallam, lakini ajua masuhulia makubwa atabebeshwa baba yake. Kwa hivyo alikuwa hataki yale masuhulia yamwangukie baba. Watu leo wapenda uongozi kweli kweli, ajua atabwagiwa masuhulia baba yangu, kisha sijui itakuwaje. Qalat inna Aba Bakrin rajulun bakka, ni mwingi wa kulia. Idha qaraa lam yusma'. Kif kana hadha rajul? Si ati mara moja, kila akisoma Qur'an hasikiki asoma nini. Kila siku akisoma Qur'an kwa khushu' na kilio alichokuwa kiwa nacho Abubakar. Kif kana yaisha hadha rajul? Yani daima akianza kusoma Qur'an yualia, radhiyallahu anhu arda. Kwa hiyo kulia si makosa, lakini waliaje? Kulia si makosa, bali yatakikana Muislamu asiwe na moyo mgumu, kalhijara au ashaddu qaswa, ikawa moyo wake mgumu kama jiwe. Hata babake akafa huyo, macho makavu tu, iko hivi hivi tu. Mamake amefariki, mtoto wake amefariki, yule jamaa bana ngangari yule da nganga, kumbe roho ngumu kweli kweli, ana roho ngumu. Na hii si sifa nzuri kwa Muislamu.
Huyo nakwambia kuna watu nakwambia waweza piga yeye mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, atizama tu hivi. Soma aya utakazomsomea. Kuangalia sijui haelewi. Kuna watu labda pengine labda mtu haelewi, lakini Qur'an kitu cha ajabu, si lazima uelewe wewe kuathiri. La, Al-Qur'an mu'athirun bidhatihi, ile Qur'an kwa dhati yake yaathiri. Mpaka wakati mwingine mtu aweza kuwa ni kafiri akaisikia ile Qur'an mwenyewe akajiona yualia. Mbona walia? Sema haya maneno si ya kawaida. Hii mara nyingi ushaona haya maneno yaathiri katika moyo, sababu binadamu Allah amemuumba moyo wake dhaifu. Ikiwa kweli atakuwa ni mwenye kukubali yale maneno na kuyasikiliza, utamuona akiathirika. Almuhim, ukiona kama mwezi umpita hivi hujalia hata siku moja peke yake, si lazima mbele uambie ulie ni uonekane. Sawa sawa ni uonekane wewe, keti peke yako ufikirie, usome Qur'an peke yako, ufikirie kuna mauti, kuna hisab, kuna nini, mpaka ulie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni neema Allah amekuruzuku, ni neema yataka mfahamu katika wale saba ambao Allah ataweka katika kivuli siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli ambacho atakiumba Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo. Wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynahu, mmoja wao ni yule ambaye atamtaja Allah akiwa peke yake mpaka machozi yakamtoka peke yake. Thaminan anna at-taubata tukaffiru adh-dhanba wa in 'azuma, tauba mtu akitubia hufunika yale madhambi yakafutwa hata kama ni makubwa, kitubia Allah atamsamehe. Tasian anna almuslima qad yakunu fihi shay'un min khisal aljahiliya wala yaqtadi dhalika kufruhu, yawezekana mtu kuwa na sehemu au sifa katika sifa za kijahilia lakini haijamaanisha kuwa basi amekufuru na kutoka katika Uislamu, kama haya tuliyotaja. Mfano huyu mwanamke au mwanamume anaelia kwa sauti katika kifo haijamaanisha kuwa ni kafiri, tuelewana, lakini ni jambo katika mambo ya kijahilia. Kwa hivyo yawezekana kwa mtu kuwa na sifa katika sifa za kijahilia kisha asiwe ni mwenye kutoka katika Uislamu. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليكم. بارك الله فيكم.